Na katibu mkuu mwandamizi katika wizara ya elimu Dr. Sarah Ruto amesema sera tata zimekuwa kizingiti kikuu katika kuafikia usawa na ushirikishi kwenye mfumo wa elimu. Dr. Ruto anasema ni machache sana yataafikiwa ikiwa wadau hawana ufahamu wa jinsi ya kutekeleza sera hizo. Alitoa wito wa kuwekeza zaidi kwenye mfumo unaozingatia elimu ya vitabu kwa wanafunzi pamoja na ujuzi.
Katibu mkuu mwandamizi wa elimu ya chekechea na msingi Daktari Sarah Ruto ametoa wito wa uwekezaji kwenye mifumo ya elimu. Hata hivyo, Daktari Ruto alisema kuwa ingawa elimu ya vitabu ina umuhimu wake, elimu isiyo rasmi hutoa fursa nyingi kwa wanafunzi kuendelea na masomo yao.
A lot of shifts and changes that are affecting the very fabric of society. So if you do not know how to navigate these things, these are socio-economic changes, then you can be left out. And if you do not put yourself in a position to keep on learning about them, then you can be left out.
Daktari Ruto alikuwa akihutubia kongamano la siku 2 kuhusu elimu endelevu jijini Nairobi, ambapo washiriki walitoa wito kuwe na mfumo wa elimu unaojumuisha ujuzi.
Lifelong learning is critical for this country because it's going to provide opportunities for the citizenry to get the skills, the values, and the opportunities that they need.
Well, quite often with lifelong learning policy is it brings together and unites very diverse initiatives that often benefit disadvantaged groups. So groups within society who perhaps do not or have not benefited from the formal education system.
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.